Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Baada ya watu wengi kuwa na maswali mitandaoni, hatimaye mrembo Posh Queen ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naamini wewe ni mojawapo ya watu ambao walikuwa wanajiuliza, hivi ni kweli Posh Queen anatoka kimapenzi na Harmonize? Harmonize aliwaacha watu njia panda siku alipoenda kuizindua nyumba ya DC, kasri la DC ambalo liko pale Kigamboni. Alifanywa interview na Zamaradi TV ambao siku hiyo walikuwa kwa live, na akadai kwamba Eva katika maisha yake hawezi kushare mwanamke na ndugu yake, na akasema kwamba DJ7 ni ndugu yake ambaye walikuwa wanashirikiana katika mambo mbalimbali ya kikazi na kifamilia pia. So kama ana mwanamke wake basi asiwe na wasiwasi, yeye kama Harmonize hawezi kushare naye mwanamke. Na sio kwa DJ7 tu, Harmonize alisema hawezi kushare mwanamke na ndugu yake yeyote. Sasa watu wakabaki njia panda, huku DJ7 kila siku anamtupia vijembe Harmonize wa madai ya kwamba ni rafiki fake, na chanzo kikifahamika kuwa Harmonize ameamua kumchukulia mpenzi wake ambaye ni Posh Queen. Of course zishakuwaga story huko before kwamba Posh Queen ana date na DJ7, lakini maswali ya wengi ni kwamba ushahidi ni upi wa kwamba Posh Queen alikuwa akidate na DJ7? Hapo ndipo kazi inapoanzia. Sasa baada ya watu mbalimbali kujiuliza ni aje, nini kinaendelea kati ya DJ7 Harmonize na Posh Queen, ni kweli Posh anatoka na Harmonize au vipi? Leo bwana Posh Queen ameamua kuvunja ukimya na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuweka mambo hadharani. Waswahili wanasema ameamua kuweka mambo bayana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema majira ya saa 9 jioni ya leo ameshare picha ya mzee baba Konde Boy Harmonize Jeshi ambayo alipiga kwenye siku ya Christmas na kuiposti akiwa pamoja na mwanaye. Lakini hii hapa ambayo Posh aliposti alikuwa Harmonize yuko peke yake, ametupia koti fulani hivi ya rangi ya kijani. Of course hizi ni moja kati ya picha ambazo zilipendwa sana mwisho wa mwaka 2023 kutoka kwa Konde Boy. Zilikuwa picha safi kwelikweli. Sasa baada ya kushare picha hiyo, Posh kupitia ukurasa wake ameweka caption isomwa namna hii: Adamu wangu mimi hapa. Hivyo ndivyo Posh Queen alivyoandika kwenye ukurasa wake baada ya kumposti Harmonize, akasema Adamu wangu mimi hapa. Sasa baada ya Posh Queen kuandika hivyo, mpaka sasa hivi post hiyo ina masaa 4 tu kwenye Instagram page ya Posh Queen, lakini tayari imefanikiwa kupata likes 22,467 na comment ni 1449. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba katika hizi comment 1449 kuna comment ya mzee baba Harmonize Konde Boy Jeshi iko hapa ndani. Sasa nataka tuzame kwenye upande wa comment ili tuende kusoma ni kitu gani ambacho Harmonize na ndugu wengine ambacho walishare kwenye comment hii posti ya mwanadada Posh Queen. Lakini pia Harmonize baada ya kudondosha comment huko kupitia ukurasa wake, na yeye pia alienda kuweka ujumbe ambao unamuhusu mwanadada huyu mrembo Posh Queen. Harmonize kwenye upande wa comment hapa alikuja akadondosha comment isomwayo namna hii: sio tu damu, hata figo na kutolea Eva. Alafu yeye Harmonize anamuita Posh Queen ndo Eva. Posh kamuita damu wake bwana. So Harmonize naye anasema yuko tayari sio tu kumtolea damu, hata figo pia. Amesema, narudia comment hapa, sio tu damu, hata figo na kutolea Eva. Akaweka emoji mbili za love, akaendelea kwa kuandika 2025 now we here. What a story to tell Nova and Zoo Konde. They must be patient. Akaweka emoji mbili tena za love ambazo zinawaka moto, akaandika love is crazy, alafu akamaliza na emoji mshangao kama analia fulani hivi Mwenye mwezi mwingi sana ududu kutoka kwa Konde Boy Harmonize Jeshi. So hiyo ndo comment ambayo alidondosha kwenye ukurasa wa Posh Queen. Sasa baada ya Konde Boy kudondosha comment kwenye ukurasa wa Posh Queen, Posh tena akaja. Posh akaja akareply hiyo comment ya mzee baba Konde Boy, akaandika, akamtagi kwanza. Tazama unyama huo, akamtagi kwanza Harmonize TZ, nakupenda sana bana, nakupenda bana, mimi sielewi. Hivyo ndivyo alivyo comment Ame reply comment ya Harmonize. So mapenzi yamemia Instagram na uambii kitu. Posh na Harmonize ni on fire kwelikweli, kama alivyoimba King Kiba, Love Liko on fire. Harmonize anakuambia sio tu damu, hata figo anamtolea, na Posh anamwambia anakupenda bana, mimi sielewi, yani haelewi chochote.
Reply ya Harmonize, comment ya Harmonize na reply 127, na kuna watu wengine hapa ambao wamedondosha comment zao. Mmoja wapo ni mwanachama wa Kondegang, na maanisha huyu anatokea kwenye ile record label ya Harmonize, ni kati ya wale managers, anaitwa Sam Chaupole. Yeye amecomment mama huyo. Kuna comments za watu wengine hapa kama Doro the Caroline, yeye amecomment safi Eva wa Konde, kaza hapo hapo, endelea kuongoza ligi, ukishuka daraja tu Karen Simba anamiliki point. Hivyo ndivyo alivyo comment huyo eh. So comment ni nyingi sana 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 kwenye hii post ya mwanadada huyu Posh Queen. Watu wengi wameenda kuweka maoni yao kabisa eh. Wengine wanaweka negative comment, lakini naona positive comment ziko kama nyingi hivi. Kidesign kama ili penzi la Posh na Harmonize limepokelewa kwa mikono miwili eh. Kuna huyu anaitwa Chawe Sara, yeye amecomment mwanaume akiona umeanza kumjua kiundani kabisa kiumbe anaitwa mwanamke, jua anakaribia kufa. Sijaelewa comment yake. Anasema mwanaume ukiona umeanza kumjua kiundani kabisa, kiumbe anaitwa mwanamke, jua unakaribia kufa. Sijui ana maana gani eh? Kuna Jojolicious, yeye amecomment mark hapo kwanza ncheke. Kuna huyu anaitwa Official Kabandilwa Fariala, yeye amecomment DJ7 please 7 is writing something in Chinese. Unajua watu wengi wamezoea nowadays kwamba huyu mwanadada Posh na Harmonize wakiposti vitu, DJ7 pia kupitia ukurasa wake na kidesign kama ana wajibu fulani hivi, anatia vijembe kwenye Insta story. So hiyo ni kutoka kwa upande wa page ya Posh Queen. Nini ambacho Harmonize pia aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? Harmonize kwenye ukurasa wake na yeye alienda kuweka ujumbe fulani hivi, sema mwanangu Konde mzee wa Vingereza virefu kinoma noma. So alichapia chapia Vingereza fulani hivi amazing eh. Ila yeye ameandika hivi Harmonize: onyo, hajawahi tembea na yeyote ninayemjua, respect her has my girl, popote unapomuona stop dramas. Ameandika hivyo Harmonize eh. Ujumbe wake ulikuwa mrefu kidogo, lakini hiyo nahisi ndio ilikuwa meaning ya maana sana kwa upande wa kile ambacho amekiandika. So ametoa onyo pia Harmonize, sio tu kumsifia Posh na kueleza mambo mengi ambayo ana plan kufanya. Hapa katika ujumbe wake huo ameelezea pia kwamba tayari Posh Queen ana password zake zote kwa hiyo sasa hivi usishangae kuona unapata reply zingine tofauti, inatakiwa tu uelewe kwamba ni upendo unazidi kutaradadi. So unaambiwa hivyo kwamba onyo, hajawahi tembea na yeyote ninayemjua, respect her has my girl, popote utakapomuona stop dramas. Ujumbe wa DJ7 huo. Una lipi la kucomment na lipi la kuniambia about hichi kinachoendelea? Ni kwamba subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.